Huko ambako kunguru alikuwa anakwenda asubuhi, anachukua mkate pamoja na nyama anamletea Elia, na jioni anaenda tena, anaenda hapo hapo kwenye hiyo supermarket ya kimbingu, anachukua mkate na nyama anamletea Elia. Kwa miaka mingi, miaka mitatu karibu alipokaa pale Kerithi, huko ambako kunguru alikokuwa anakwenda kuchukua huko mkate, it was the divine provision. Hallelujah. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Huko mikate miwili na samaki wachache walipolisha watu zaidi ya 50,000, wakala wakasaza, wakaokota vikapu 12. It was the divine provision. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Na mimi ninakuombea, ninaiombea mikono yako uondoke na neema ya upako wa divine provision. Kwenye hili somo tutakaa hapo kwa muda. Inua mkono wako nikuombee. Baba, ninawaombea watoto wako hawa. Ninaiosha mikono yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaipaka na damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Ninaandika kwenye mikono hii divine provision. Popote wanapokwenda, chochote wanachofanya, mahali watakapokuwepo, Jehova, Jehova, Jehova. Pale ambapo kunguru alichukua mkate na nyama, pale ambapo palikuwa pana store ya mana iliyoliwa na watu, malaki ya watu jangwani miaka 40, namna ulivyowalisha kwa kware, e Bwana, namna ambavyo hata Musa aliogopa akasema hakuna mtu awezaye kuwalisha watu hawa kwa nyama, lakini kwako kuna divine provision. Oh Lord, ninaomba uwabariki watu hawa, hawa walioko hapa, hawa wanaonisikia, wana mipango mikubwa kuliko uwezo walionao, wanategemea kufanya mambo makubwa. Wewe ni Mungu uliondoaye jiwe, na uondoke na neema yako na uwezo wako uende pamoja nao. Bawepo na divine provision katika maisha yao, kila vision walio nayo, e Bwana, wewe ni provider. Provide, oh Lord, provide. Liondoe jiwe lile ambalo limelemea kwenye maisha ya watoto wako. God will provide himself juu yao. Ninajenga madhabahu ya Jehova Yire, ninaweka madhabahu ya Jehova Yire katika maisha yao. Wanapotembea, e Bwana, wakaone mkono wako na nguvu yako ya kimbingu. Wale malaika kama roho watumikao ambao wanatumika na kanisa lako waende pamoja na watoto wako tangu sasa na hata milele. Baba, pokea sadaka na dhabihu. Bariki siku hii ya leo, bariki maisha ya watoto wako. Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala, ukubali dhabihu hii e Bwana, na sadaka watoto wako wanapokutolea. Weka divine provision kwenye mikono yao, kama sadaka ya Ibrahim ilisababisha macho yake akafunguka na akaona tena mwanakondoo amenaswa. Baba, tunapotoa sadaka kwenye maisha yetu, fungua macho yetu tuone. Tubarikie Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi na neema ya divine provision kwenye maisha yako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na iwekwe madhabahu ya Yehova Yire katika maisha yako. Tumekubariki. Amen. Ungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya.